Turn it up.
Blue's got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
And ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen, radio number 1.
Right, Mambo Mseto Radio Citizen Muzade ndivyo ninavyoita pale za Uganda mtangu, na kama K hapa ndani ya nyumba nipo naye Shetta, nipo na Otile Brown mazee, na leo tunasema kwamba ni majanga 2018 tunaianza na mzuka namna hii hapa, na ndio maana baraka pia tunazipata ya, na kama unavyocheki hapa yani leo ni burudani kwa kwenda mbele. Shetta, karibu Kenya, karibu Nairobi, karibu kwenye Mambo Mseto.
Sasa unanijenga au nikujenge?
Nijenge basi.
Sasa tujengane basi. Mambo vipi? Kama kawa?
Shwari kabisa kama kawaida.
Niambie.
Na pili kwanza zimekuwaje Tanzania, Dar es Salaam vipi?
Oh, kazi kazi tu pale Tanzania, si unajua. Yeah, we have a new president na sasa hivi hapa ni kazi. Kwa hiyo ni kazi tu.
I say one thing about Shetta ni kwamba haujaitoa ngoma ikafeli.
Yeah.
Ngoma zako zote ambazo umetoa, most of them zimefanya vizuri sana hapa nchini Kenya.
Sure. Sure.
But pia kuna kipindi fulani mshikaji wangu ulinyamaza sana. What happened?
Well, ni vitu ambavyo mimi nafikiri ilikuwa ni style yangu. Mimi nilikuwa ni style yangu ya kukaa mwaka mzima na ngoma moja ambayo kwa sababu ilikuwa ngoma ina trend sana na anafanya vitu vingi kupitia hiyo ngoma. Nilikuwa sitakagi kuua ngoma na vitu kama hivyo, lakini nowadays muziki umebadilika kidogo, kwa hiyo inabidi tuangalie ile mainstream inataka nini. Ndio maana umeona kuna Vumba imetoka wale wale Vumba hapa hapa kaja Otile naye, na nafikiri baada ya mwezi ngoma inakuja na vitu kama hivyo, kwa sababu hiyo mainstream inataka hivyo na vitu kama hivyo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Unajua ushakuwa public figure, yani unakuwa watu wanakufuatilia sana, especially maisha yako binafsi, muziki wako pia, na pia masuala na mambo na familia.
Yeah. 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 Yeah.
Vipi kuhusiana na Kaila, amepata mwenzake au? Mwanao Kaila amepata mwenzake?
Yeah, Kaila yuko na mdogo wake sasa hivi, kwa hiyo hatambi tena yani, yeah, umeelewa.
Kwa hivyo
Amekuwa dada sasa hivi almost 6 years now. Yeah.
Kuna kipindi fulani ulipitia magumu sana katika familia yako.
Sijawahi.
Kweli?
Yeah, sijawahi kupitia magumu.
Hujawahi pitia changamoto yoyote katika mapenzi? Mapenzi yanakuwa na changamoto zake. Niambie za kwako.
Hapana, mimi sijawahi. Unajua mara nyingi ukishakuwa, as you say, ukishakuwa public figure kila mtu anaweza akasema yeye anachojisikia kusema. But kiukweli sijawahi kupitia chochote, ila nafikiri hiyo kuweka vitu vyangu vya familia nyuma kidogo na maisha yangu ya kimziki kidogo inakuwaga ina kila mtu anaweza akajaribu kuongea yeye anachojisikia. Shetta sasa hivi iko hivi, sasa hivi anatembea na nani, sasa hivi sijui imekuwaje sasa hivi, lakini reality hii niseme exclusive hapa hapa kwenye Mambo Mseto kwamba sijawahi kupitia kitu chochote, yani hiyo ndo true story.
Very good.
Yep.
Niambie kitu ambacho ungependa leo kukiweka wazi, kwa sababu watu wamekuwa wakielewa vibaya kwa sababu walikuwa hawajui, na leo labda baada ya kusikia tetesi za uongo labda kwenye mitandao, leo Shetta uko hapa, Wakenya wanakusikiza na una wafuasi wengi sana. Niambie story moja ama mbili ambazo zishai kusema zikakushangaza. Yaani hazina ukweli lakini zilivuma sana. Moja ni?
Mimi na story nyingi sasa hapa kwenye
Niambie moja, tajie mbili. Moja ya kwanza ni gani ambayo ilikushtua sana na haikuwa na ukweli? Eti kwamba Shetta ana
labda unisaidie story gani unataka kuelewa.
Okay, moja wapo ya story ilisemekana ni kuhusiana na wewe ni mshikaji mkubwa sana wa Diamond Platnumz.
Okay, yeah.
Hiyo ni story ambayo ilizungumzwa. Ilisemekana kwamba wewe na yeye sijui nini ili happen.
Hapana, hiyo moja pia story.
Ushaisikia hiyo tetesi? Ushaisikia hiyo tetesi?
Yeah, ina trend nafikiri, lakini
Hebu iseme hiyo tetesi yenyewe ilikuwa inasemaje?
kwamba tuna ugomvi na vitu kama hivyo. Nafikiri hiyo kutokana na ukaribu, hiyo nishaizungumza, labda niizungumze exclusive hapa kwenye Mambo Mseto ni kwamba shazoea kuwa pamoja, kuonekana pamoja sana, umeelewa?
Mseto. Wewe na Diamond, wale washikaji sana.
Ya, ni washikaji na always ushikaji sidhani kama unakufaga na vitu kama hivyo. Well, nafikiri kila mtu yuko busy na mitikasi na mipango, alafu imekuja sasa tofauti kidogo katika kazi. Unajua mwanzo tulikuwa tunafanya kazi kirafiki zaidi, umeelewa? Lakini this time around tumekuwa sasa mziki umekuwa kazi, na tufanye ile kirafiki, unajua. Kama ningesema sasa hivi mimi na Otile, sasa hivi namsupport tu Otile au Otile, inafika time sasa Otile ya Shetta ukitaka awepo Nairobi, sababisha hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. So Otile akishindwa sio kama ameshindwa ushikaji, ameshindwa kwenye kazi, umeelewa?
Ushikaji bado upo.
Kwa hiyo nafikiri kikazi zaidi haitufanyi tuwe pamoja. Na imekuwa imetuweka tofauti kidogo katika ule umbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo kila mtu anaweza akasema lake anavyojua, lakini reality ni kwamba we are good, we Okay, na kila mtu anafanya mitikasi yake katika kazi.
Okay, unachosema ni kwamba labda alishindwa kufikia bei ama alishindwa kufanya kazi na wewe ama unamaanishaje?
Yeah. No. No, kuna vitu vingi, there is a story behind na si mbaya kibiashara, si mbaya, umeelewa?
Yeah.
Nikisema naelezea inakuwa ni vitu vingi ambavyo tunaweza tukaichukua kipindi na nyimbo ambayo tumekuja kuidiscuss ya Otile, tunaweza tusiweze kuinani, lakini so far so good, we are good and hamna tatizo lolote.
Okay.
Yeah.
Alright, ilikuwa ni kama kujaribu kurefresh minds, kurefresh memories, kurefresh issues ambazo zinahusiana na Shetta katika Mambo Mseto.
Oh yeah.
Shetta, ukimwona Shetta basi jua kwamba Otile Brown anahusika hapa Kenya. Sasa hivi wamefanya kitu kikubwa sana. Otile is right here. Otile, by the way, asante sana kwa kuweza kumleta Shetta Kenya na kuweza kufanya naye kazi.
Nashukuru sana, Mungu mkubwa.
Alright. 2017 kwako ilikuwa namna gani, Otile?
Imekuwa vizuri, changamoto kibao kidogo, ilianza vibaya na nini.
Ilianzaje vibaya, unamaanishaje?
Unamaanisha anasema 2017, si
Ah, okay.
Ilianzaje?
2018.
Yeah, okay.
Sio? 2017 mwanangu, kama watu wanavyojua, yani kwa kesi kesi kibao na nini, unaelewa?
Kesi gani tena?
Mnajua sitaki kuyazungumzia. Unaelewa? Tuko 2018 jamaa, ama vipi?
Si ndio tuna refresh sasa akili ndio tuweze kuingia 2018 na mzuka.
Mnajua ilivyoanza mimi na my former management na vitu kama hivyo, ushanielewa, tulivurugana sana na nini.
Yeah.
Na nikapoteza marafiki, watu ambao walikuwa karibu na mimi, ushanielewa. So ilianza vibaya na nini, lakini kwa jitihada na uwezo wa Mwenyezi Mungu imekuwa vizuri. Hapa mwisho tumetusua vibaya sana.
Oh. Okay. Sasa hivi na aliyekuwa mnafanya naye kazi pamoja, sasa hivi uhusiano wako uko vipi?
Singependa kuzungumzia.
Ukoje tu uhusiano? Uko vizuri, upo kawaida?
Uko fresh, kila mtu afanye issue zake.
Kila mmoja anafanya yake.
Ikatisha tukisanii.
Natumai.
Iko
2018 imeanza mtu wangu. Alafu naweza kusema katika watu ambao wameanza 2018 vizuri sana ni wewe.
Sasa nashukuru wallah.
Na pia watu ambao walifunga 2017 vizuri ni wewe. Kwa sababu gani?
Sure.
Katika wasanii wa Kenya ambao katika research ya Mseto, katika wasanii ambao yani 2017 walikuwa on top Kenya.
Sure.
Yani Otile Brown is one of them. Nyashinski alikuwa one of them. Na Otile Brown kiukweli alitoa hits kwa kufuatanisha. Licha kwamba kulikuwa na mambo ya siasa, lakini Otile Brown alikuwa anapenya kati na alitoa ngoma nyingi sana nzuri.
Sure.
Mtu wangu, inspiration ambayo inakupelekea kuandika hizi nyimbo na mpaka kutoa hits maze. Wewe unawaza nini kabla hujaingia studio? Ama unasikiza muziki gani ambayo inakuinspire?
Mziki, mimi nakuwa inspired na mziki mzuri. Mimi nikisikia mtu ameimba vizuri, yani hapo hapo unajisikia niende studio. Natakaga kumchallenge, unanielewa? Na wewe unataka nifanye kazi bora zaidi ya hiyo. Unanielewa? Nikisikia mwimbaji yote mzuri ambaye ameimba nyimbo yote ni nzuri na naipenda, naona kwamba inatusua, hiyo huwa ni changamoto amenipatia. Huwa nataka yani niingie studio, tayari huwa inanituma kuandika, unanielewa?
Yeah.
Yeah, so that's what keeps me going and all that. Alafu kitu kimoja nilijaliwa, mimi mwandishi mzuri sana.
Very, very true.
Unanielewa? Yaani hiyo ni kitu kimoja naweza jipatia na sijisifu.
Very on top. Usijisifu, mimi nakwambia nakusifu mimi pia.
Nashukuru sana. Naweza sema mimi si mwimbaji mkali sana, lakini ikija kuandika, unanielewa, na melodies, yani hiyo ni kitu moja Mungu alinijalia na nashukuru sana.
Alright. Kuna kipindi pia ushaisema unavutiwa sana na wasanii ambao wanaimba vizuri na kuinspire, unataka kuwa challenge. Ushaisema kuna baadhi ya kuna msanii mmoja ulimtaja ukasema kwamba yani ungependa yani aweze kujiga. Hukusema hukumponda, lakini ulisema kwamba Bahati anafaa ajikaze kidogo kwa sababu kuna njia fulani hajapita.
Naam.
Alikujibu nini baadaye kusema hivyo?
Singependa kumzungumzia ila you are entitled to that. Sasa inabidi mwanangu nizungumze. Sina issue na yeye, unanielewa? Alafu ni entertainment mwisho wa siku, unanielewa? Si kwamba namchukia, yule mbona mwana sana, unanielewa? Saa zingine unajua muziki, unajua kuongea, saa zingine tunaongea, tunachangamsha na nini, tuna boost projects, unajua? Ama vipi?
Basi sawa.
Wakati huo natoa kistaarabu na ametoa ule wimbo na nini, na kwa yale maongezi tulisukumana kwa njia moja ama fulani, unanielewa?
Lakini hakuchukulia poa uliposema kwamba anastahili arekebishe vitu fulani katika uimbaji wake. Hakusikia poa. Alishai kupigia akamwambia, "Wewe bwana, mbona unaniponda?" Alikupigia ama ali maintain tu kimya?
Ye kimya, lakini nishaisikia aliongea na bwana, akasema bwana fulani hivi ambaye singependa kumhusisha, akasema kwamba yeye ana tatizo na mimi na mimi sina tatizo na yeye.
Nilikuwa mimi hapa. Mbona kama
Bado unashikilia msimamo.
Unaharibu, unaharibu.
Otile, unashikilia msimamo ama unahisi ameimprove?
Okay, anyways. Let me talk on behalf of him.
Ngoja, shetani.
No.
Unaharibu, unaharibu.
No.
Tulia.
Ngoja nikwambie. Wewe unajua anazunguka. Mambo ya kuzunguka zunguka sio mazuri.
Haya.
Bahati na Otile, Niliongea na Otile, niliongea na Bahati tofauti. Wakati naongea na Bahati kuhusu Otile, nilikuwa sijui kama kuna vimaneno vya chini vilikuwepo. Sitaki kujua hao kwao kama wameamaliza vipi au, lakini kila mmoja anasema hakuna tatizo. Umeelewa? Lakini ukiangalia vizuri kuna jambo ndani yake.
Eti
Umeelewa? Kuna jambo ndani yake. Lakini tulimaliza. Kwa nini usimuite Otile, usimuite Bahati afu wakakaa wakamaliza?
umeshasema.
Hiyo imemalizika.
Yeah.
Umeona Shetta alivyoingilia kati mtu wangu? Anyway, hawa wawili hapa wana kitu ambacho wamekifanya na kiukweli naweza nikasema kwamba 2018 hits, this one is going to go beyond 2018. It's a big tune. Najua watu wengi sana huwa wanapenda sana uchokozi, utundu na uimbaji wa Shetta. Na wengi sana wanaguswa sana na jinsi ambavyo Otile huwa anawagusa watu wengi sana. Mtu wangu, yani nakwenda mpaka sehemu kama Lodwar, tunapenda kwenye jukwaa na flash, yani ukiweka Otile Brown watu kama walikuwa wamekaa wanasimama.
That's nice.
Inamaanisha kwamba mtu wangu muziki wako umevuka mipaka.
Yeah, nashukuru sana.
Right.
Nilikwenda show kwa mimi mwenyewe sikuamini mzee.
Au kuamini.
Unajua kitu cha kwanza niliingia hivi nikajiuliza muziki wangu umefika wapi? Kweli watu watakuja show, kweli unanielewa? Like itakuwa lit, hii show itakuwa lit. Kweli unanielewa? Lakini nilipofika mazee nilishangaa. Yaani watu wanaimba yani word for word yani.
Ulishangaa. Muziki inavuka mipaka. Alright. So wewe na Shetta mnapatana vipi alafu kwa nini mkaamua mkasema bwana hebu tuunganishe nguvu?
Mimi na Shetta tumekuwa tukiongea kwenye simu sana. Unanielewa? Kwa muda fulani hivi. Na hapo ndo tuliamua kwamba mwanangu vipi? Tufanye jambo,
Yeah, sure.
Mfanye janga.
ama vipi?
Sure.
Na mimi unajua mimi sichelewe, maana mimi muda mwingi mimi huwa si mtu wa kuwa around same same nyingi, lakini mara nyingi mimi huwa niko studio. Hasa aliponiambia tu, mimi nikaingia studio nikamtumia demo. Nilipomtumia demo tu, baada ya siku moja akanitumia verse. Unanielewa? Niliposikia verse mwanangu tukachizi, yani studio nzima.
Shetta, ulipo mshikaji alipokuambia kwamba tufanye kitu, ulimchukuaje?
Yeah.
Mara kwanza uliposikia Otile Brown atafanya kazi na Otile Brown, kiukweli yani opinion yako ulisemaje? Hapa nikae ama nipatie reaction.
Kiukweli Otile nimeandika juzi kwenye Instagram, moja ya kitu ambacho Wakenya wanabidi wajivunie ni kuwa na Otile Brown.
That's true.
You know?
Absolutely.
Sisi mara nyingi wa Tanzania kule kwetu, sisemi vibaya, lakini ukiintroduce kitu sasa hivi hata mtaani watu wanajua mziki, yani kitu cha uongo huwezi zamani tulikuwa tunalazimishwa sana promotion sana na TV na radio, yani hata kama ngoma unajua hii hapa hii mbovu, lakini wewe utalazimishwa, mwisho wa siku utajikuta unaimba.
Haiendi.
Umeelewa? Sasa hivi Watanzania wanajua sana, unaona watu washaanza kudance, watu washaanza kuimba, afu ni ngoma ambayo inapendwa na mabinti sana, umeelewa, na vitu kama hivyo.
Wanaelewa. Sio jua Otile tena anavyokunywa.
So alivyoniambia kuhusiana na ngoma, nirudi kwenye swali lako Otile, nikasema okay, hebu nitumie kwanza ngoma nisikilize.
Okay.
Sijabisha baada ya kusikiliza, siku ya pili nimetuma verse. Kitu kizuri na kikubwa ambacho nimependa, Otile alivyosikia ile verse, sikuamini kama alipopokea kama mimi nilivyokuwa nimeituma, lakini baada ya kila ninavyoisikiliza, ile verse pia mimi nimekuwa mshabiki wa ngoma sasa.
Yeah. Eti. Yeah. Bala. Haya basi.
Umeelewa? Yeah.
Sasa unajua utafanyaje? Nataka nisikie, just talk to these guys. Unaweza kupiga simu 0722 200 730 ama 0733 330015.
Oh, yep. Yeah.
Washikaji wana ngoma ya pamoja. Inaitwaje?
Tamu sana.
Haya basi, ushasikia mwenyewe, uhitaji kuelezewa zaidi. Ni tamu sana. Utasikiza ngoma alafu utatupatia opinion yako. Wako hapa kwa ajili yako kuja kuitambulisha ngoma na pia kuweza kusema nayo. So usiondoke mtu wangu, hii hapa ni Mambo Mseto round ya tatu. Shetta pamoja na Otile Brown na kazi yao hii mpya ambayo ningependa tuicheze alafu tusikie maoni kutoka kwa fans. Mnasemaje?
Yes. Yeah.
Okay, nataka Otile uniambie kitu fulani kuhusiana na hii ngoma ambacho utaisahau.
Si tuko sawa.
Yani something about this song ambayo yani kuhusiana na hii ngoma yani tamu sana.
Wimbo bila shaka kile nitasema bila kuficha, huu wimbo ni wimbo ambao umekuwa na kisirani sana.
Kisirani? Hebu tuambie ilikuwaje kwa na kisirani?
Nazungumzia kwenye sekta ya uandalizi. Unanielewa?
Yep.
Maana nakumbuka nilipotuma sehemu yangu, Shetta akaenda kaeka sehemu yake.
Yep.
Wajua walikuwa kwenye studio tofauti tofauti.
Yeah.
Sasa ikawa sasa zile ni haziambatani, haziflow, unanielewa? Sauti yangu kwa sababu maproducer ni tofauti.
Yeah.
Na pengine zile software na mitambo wanaotumia ni tofauti. So ilichukua muda sana ili kuiweka pamoja na kuimaster pamoja. Ndio maana ikabidi nikatuma data nzima ya vocals zangu, maana unaona mastering imefanywa na Yogo ambaye ni producer wa Tanzania, producer mzuri sana wa Tanzania.
Naam. Yeah.
Ikabidi nikatuma data na kila kitu. Alafu video pia ilichukua muda kidogo. Nilipokuwa naenda
Yogo ndo yule amefanya Vumba pia.
nilipofanya vumba.
Yeah, wimbo wangu.
Alafu pia nilipokuwa naenda South Africa, ilichukua muda sana kupata visa. Karibu nilie yani. Wana South Africa, Sikupata visa South Africa ni ngumu hata kupata ya US.
Yes.
Unanielewa? So ilinitatiza mpaka ikafika time ambapo kwa nikate tamaa, lakini nikakaza sana. Unanielewa? Ambapo sote tunavyojua kwamba wimbo ambao unasumbua, ambao una usumbufu fulani hivi katika mambo ya uandalizi na nini, huwa ni kazi nzuri na huwa inatusua vibaya sana.
Una hit. Aya, SHETTAH, wewe kitu ambacho unaweza sema unique about this song.
Naam.
Kwanza ngoma kali, nimeipenda mara kwanza tu jamaa alivyonitumia. Kitu ambacho narudi tu kwenye story yake tu, labda nilikuwa naboreka sana, nisha book video director kwa sababu I'm the one ambaye nimefanya booking. Aliniambia nimsaidie kumtafutia video director mzuri wa South Africa. Ilibidi afanye Nicholas yule ambaye anafanya video zetu na watu wengine na nini. Mpaka amepata visa, jamaa yuko booked zile siku ambazo Otile anakuja. Kwa hiyo ikabidi tumbook tena Justin Campus.
Wow.
Umeelewa? Jamaa, kitu ambacho kilikuwa kinanizingua sana, sijajua kwa nini hii inabidi tutumie hii hapa mseto sasa hivi kupitia Citizen, kupitia pia kwako kama balozi na mtangazaji na mwenye kipindi na kila kitu, ni kwamba hebu iangaliwe kwa nini Wakenya wanakuwaga wanasumbuliwa sana visa za South.
Kwa nini? Kwa nini Wakenya wanasumbuliwa kwenye South Africa? Alright, neno la mwisho unaweza sema Otile Brown kwa mafans ambao wamekusikiliza leo, unaweza kuambiaje?
Kile nitawaambia ni kwamba kama nilivyoahidi mwanangu, 2018 itakuwa balaa. Ushaelewa, collab ya kwanza ndio nimedondosha na mwanangu SHETTAH ambayo inafanya vizuri. Na kila naahidi ni kwamba sitawaangusha, na nashukuru sana kwa kunishikilia. Mimi ni msanii ambaye nimekuja sana kwa muda mfupi kwenye game na mkanikubali, unaelewa. And I don't take that for granted. Kwa mapenzi yenu nashukuru sana na sitawahi waangusha. Big things are coming through.
Okay. SHETTAH unawaambiaje?
Tamu sana. Bwana, Kenya mi ni kama my second home, right? Nawapenda wa Kenya, to support mziki mzuri. This is a brand new track, SHETTAH feature, I mean Otile Brown featuring SHETTAH. Tuisupport, tamu sana, sio? Video iko YouTube, unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel ya Otile Brown na YouTube channel yangu pia mimi natumia Official SHETTAH. Unaweza kunifollow kwenye Instagram, Twitter na Facebook pia Official SHETTAH, au sio? Tuendelee kuwa pamoja na to support good music.
Alright.
I love Kenya, right?
Alright. Alright.
Yeah.
Asante sana, asanteni kwa kuja katika mpango wa Mambo Mseto. Hivyo tunamaliza mtongo.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto. Keep it locked.